Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Rais Uhuru Kenyatta ameratibiwa leo kuzindua magari mapya ya kuhusika katika operesheni za kijeshi na vifaa vingine vya uhandisi katika kambi ya Thika, huku huduma za jeshi la ulinzi KDF zikitarajiwa kuimarika. Katika kipindi cha siku 15 zijazo, Wizara ya Ulinzi inatarajiwa kuzindua miradi mbalimbali ambayo ilifanikishwa na KDF kwa ushirikiano na idara nyingine ya kitaifa ili kuboresha maendeleo ya taifa hili. Miongoni mwa miradi hiyo ni usimamizi wa kiwanda cha nyama nchini KMC ambacho kwa sasa kipo chini ya usimamizi wa KDF, uzinduzi wa reli ya Nakuru Kisumu ambayo inatarajiwa kurahisisha usafirishaji wa mizigo iliyoingizwa nchini kupitia bandari ya Mombasa, sambamba na kuzindua eneo jipya la kuegesha feri jijini Kisumu.
Mwamba wa Lulu FM.
Jaji Martha Koome anatarajiwa kuapishwa rasmi leo kuwa jaji mkuu wa mahakama ya juu, na ni tukio ambalo litakuwa la kihistoria kwani atakuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika wadhifa huo nchini. Martha Karambu Koome ataapishwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha uteuzi wake katika gazeti rasmi la serikali siku ya Jumatano, hatua ambayo ilijiri muda mfupi baada ya bunge la kitaifa kumuidhinisha baada ya kamati ya haki na sheria katika bunge hilo vilevile kuidhinisha uteuzi wake. Kulingana na taarifa, baada ya kuapishwa leo, hafla nyingine ya kumkabidhi mamlaka rasmi itafanyika Jumatatu ijayo, ambapo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu atamkabidhi mamlaka ambayo aliyoachiwa na jaji mkuu mstaafu David Kenani Maraga. Baadhi ya majukumu ya jaji mkuu ni kuteua majaji wa kuzishughulikia kesi mbalimbali ambazo zinawasilishwa mahakamani humo, kuongoza vikao vya mahakama ya juu. Vilevile atakuwa mwenyekiti wa tume ya huduma za mahakama JSC ambayo inahusika katika kubuni sera mbalimbali za mahakama na kuongoza shughuli zake.
Mwamba wa Lulu FM.
Maafisa wa afya wa nyanjani kaunti ya Taita Taveta wanaendelea kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kupitia wizara ya afya kuanza kuwalipa marupurupu yao. Kulingana na wafanyikazi hao wakiongozwa na Timothy Mbunga, amesema iwapo watalipwa marupurupu hayo watakuwa na afueni, kwani hufanya kazi katika mazingira magumu na wakati mwingine huhitajika kutumia hata vyombo vya usafiri. Aidha, afisa huyo ameongeza kuwa hatua hiyo itawasaidia wao kujikimu na kujiendeleza maishani, ikizingatiwa kuwa wengi wao wana familia.
Pesa ya matumizi, transport, sana sana wakati tumeitwa tuende kuhudumia watu fulani huko kijiji, imekuwa ni ngumu. Lakini kwanza wakati tulisikia namna hiyo tulifurahia sana, na tuna matumaini kwamba hiyo pesa itaanza kutoka, itatusaidia sana. Tunao watoto wenye wako shule wanataka kulipiwa karo, nao matumizi ya nyumbani pia yenye inahitaji pesa. Kwa hivyo wakati tutapewa pesa tutafurahia na zitatusaidia sana kwa maisha. Tutafanya kazi yetu kwa bidii zaidi na kwa upendo kwa watu ambao tunaendelea kuwahudumia.
Aidha, shinikizo la kutaka serikali ya kaunti hiyo kuwalipa marupurupu maafisa wa nyanjani ni jambo ambalo limekuwa likiangaziwa kwa muda na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Taita Taveta.
Mwamba wa Lulu FM.
Wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kupitia kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuhakikisha inawaajiri walimu zaidi katika kaunti ya Taita Taveta ili kuongeza idadi ya walimu. Kwa mujibu wa mshauri wa maswala ya uchumi wa kaunti hiyo Stephen Mwakesi, baadhi ya shule katika kaunti hiyo bado zina walimu walioajiriwa na wazazi. Mwakesi amesema kwamba wakati mwingine walimu hao hukosa kulipwa, jambo ambalo huwafanya kukosa kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Kwa zile shule ambazo zina upungufu wa walimu, serikali inafaa kuongeza walimu ambao wameandikwa kazi kirasmi na TSC na kutumwa katika maeneo hayo, kwa sababu kuna walimu wengi ambao wanapata changamoto, wameandikwa na bodi za shule, lakini wazazi hawana fedha za kutosha kwa sababu ya hali ya uchumi kuweza kuwawezesha kuendelea kufanya kazi katika shule hizo. Na umuhimu sana ya serikali kuu kujaribu kuingilia kati.
Wakati huo huo, Mwakesi amesema changamoto ya wanafunzi kutopata chakula cha mchana na pia hali ngumu ya maisha huchangia kupatikana kwa matokeo duni hasa kwa mitihani ya kitaifa. Amesema kuwa ni vyema serikali ya kitaifa kuhakikisha shule zote za upili na za msingi zinapata chakula cha mchana.
Zile shule ambazo ziko katika maeneo ambayo ni ya janga, ambayo hayapati usaidizi wa kutosha, vyakula ambavyo vingeweza kupatikana vya mchana vya kusaidia wanafunzi ambao wametoka katika familia duni waweze kula. Wengi wao huathirika kwa sababu hawana nafasi ya kupata vyakula na wanasoma katika hali ngumu zaidi. Kwa hivyo serikali kuu na pia ya kaunti ingeweza kushikana kisha kwamba kuna zile school feeding programs zinaendelea.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukitoka kaunti ya Taita Taveta tuende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Tana River. Ongezeko la idadi ya watu katika sehemu za mijini kaunti ya Tana River limetajwa kumesababisha changamoto kubwa kwa taasisi za usambazaji maji, kwani kiwango cha maji kwa sasa hakiwezi kukidhi mahitaji ya wakazi. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji ya Tawasco William Jilo, kiwango cha maji katika eneo la Hola, Garseni na sehemu nyingine za kaunti hiyo ni kichache mno ikilinganishwa na idadi ya wakazi. Jilo amesema hali hiyo imesababisha kushuhudiwa kwa uhaba wa maji katika sehemu za kaunti hiyo, huku akisema sehemu zingine zikipokea maji kwa siku kadhaa pekee.
Ukiangalia master meter ya Hola saa hii inatoa karibu around 1500 cubic meter, lakini kwa redesign unapata tunahitaji almost 2000 and something. Okay, lakini tuko na shortage around 400 to 500 cubic meter per day. Unapata Garseni inatoa around 900 cubic meter per day, lakini tunahitaji almost 1400 1500 cubic meter per day. Sasa bado tuko na shortage. Ngao vile vile, Madogo vile vile. Population imeongezeka, demand iko juu, system imekuwa designed muda mrefu uliopita na hakuja kuwa na any major upgrade. Unapata system ni ile ile, watu wanaongezeka.
Amesema kuwa miradi mikubwa inayotekelezwa na bodi ya maji ukanda wa pwani sawia na ile ya serikali ya kaunti ya Tana River bado haijakamilika, ikiwemo ule wa uchimbaji visima kaunti ndogo ya Hola.
Lakini sasa hii kuna miradi yenye inaendelea na yenye tunatumai itaendelea kubadilisha hii situation. Kuna mradi kule Emmaus wenye Coast Water walikuwa wanatengeza, wamechimba large diameter borehole. Mahali imebakia tu ni equipping. Sasa soon tunafikiria kwa pengine hiyo kazi itaisha na eneo la Mwangaza na huko Kone kutakuwa na shida kubwa sana vile. Hata sasa hivi tumekuwa tukifanya some proposals kupeleka Water Sector Trust Fund.
Mwamba wa Lulu FM.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri limesema kuwa suala la kupitishwa kwa Jaji Martha Koome kuwa jaji mkuu nchini kunaashiria kuwa jaji huyo analengwa kutumika kisiasa, hususan katika masuala ya ripoti ya upatanishi ya BBI. Mwenyekiti wa shirika hilo Khalif Khalifa amesema kuwa ni wazi kuwa Jaji Koome atatumika ili kuhakikisha kuwa mchakato wa BBI uliositishwa unaendelezwa na kupitishwa.
Kwa mshangao mkubwa tumeona huu mswada ambao umepelekwa wa Martha Koome bunge na kupitishwa kwa haraka haraka na president kusain, ni kuonyesha wazi kwamba huyu Chief Justice Martha Koome inaonekana kwa ni project ya Uhuru or the executive, na kwetu sisi tunaona hili jambo si sawa. Jambo la kwanza ionyesha wazi kwamba huyu ni project ya Uhuru.
Amesema kuwa ijapokuwa mchakato wa BBI ulisitishwa, bado kuna uwezekano kuwa ubabe wa kisiasa utatumika kupitia viongozi wakuu wa serikali ili kuhakikisha kuwa uamuzi wa mahakama ya juu unabatilishwa.
Huu si mswada wa serikali bali ni wa watu. Na swali tunauliza, kwa nini Attorney General Paul Kihara akaanza kuingilia na akaenda kotini kujaribu kupinga uamuzi wa majaji watano ikiwa yeye hayumo katika ile kesi? Hii kesi ni baina wa civil society ambayo umepeleka kotini na BBI, haihusikani na serikali. Yeye amejitia kati kwa mnasaba gani na kwa njia gani? Inaonyesha wazi hapa kuna ukora mkubwa ambao umefanywa juu juu huku kabisa.
Mwanaharakati huyo amesema kuwa kuna njama fiche kuhakikisha kuwa Jaji Martha Koome anatumika katika kufanikisha baadhi ya matakwa ya viongozi wakuu serikalini.
Na wamefanya hivi kwa sababu wameitoa kesi katika High Court, wanapeleka Court of Appeal, na yaonyesha hii itakwenda mpaka Supreme Court. Sasa kwa hivyo wanao jaji wa Supreme Court ambaye ataweza kuwasaidia hapa. Ni mshangao mkubwa kwetu sisi, na ile legitimacy ya Martha Koome imeanguka chini kabisa, na hatutoamini kuwa anaweza kufanya kazi yake kwa uhuru na maridhio kabisa, na hakuna njia yoyote anaweza kutuconvince kuwa yuko pale kwa maslaha ya watu, bali maslaha ya watu fulani.
Mwamba wa Lulu FM.
Wenyeji wa kaunti ya Lamu wamepigia upatu ufunguzi wa bandari ya Lapsset katika kaunti hiyo wakiwa na matumaini makubwa ya kupanuka kiuchumi katika kaunti ya Lamu. Wamesema kuwa ujio wa bandari hiyo utawasaidia katika kuimarika kwa miundo msingi, jambo litakalochangia miradi zaidi ya maendeleo katika eneo hilo. Aidha, wameeleza kuwa ufunguzi wa magati mengine zaidi katika bandari hiyo ya Lapsset utawasaidia wafanyabiashara katika kaunti hiyo kuwekeza zaidi kibiashara, ikizingatiwa kwamba baadhi yao wamekuwa wakifanya biashara za kuagiza bidhaa kutoka mataifa ya ughaibuni.
Sisi kama wakazi wa Lamu tuna furaha sana kwa sababu kutoka tupate uhuru, huu ndio mradi mkubwa wa kwanza ambao serikali inatekeleza, na tuna matumaini ya kuwa Lamu hivi sasa kutakuwa na maendeleo, Lamu itafunguka, kuna watoto ambao watapata nafasi za kazi, usalama utaimarika. Kwa hivyo kwa jumla kama wakazi wa Lamu tuna furaha kubwa.
Mimi naamini kwamba Rais Kenyatta atasikia kilio cha watu wa Lamu kuhusu masala ya kazi na kuhusu kufanya engagement kama appointment za madirector, na pia at the same time kuona kwamba namna gani ata empower Lamu community economically. Hilo ndio tarajio langu la kwanza. Tarajio la pili ni kwamba tuamini kwamba itaendelea apart from berth number 1 na berth number 2.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wamekuwa na maoni kinzani kuhusiana na ufunguzi wa bandari hiyo, wakisema kuwa ufunguzi huo umechochewa kisiasa, wakidai kuwa ni njia mojawapo ya Rais Uhuru Kenyatta kujipigia debe. Wamesema kuwa kuna masuala kadhaa ambayo hayajakamilishwa kabla ya kufunguliwa kwa bandari hiyo.
Matarajio yetu ni kwamba mambo yawe sawa na yawe mazuri, lakini hatujaona dalili, kwa sababu hatujaona sababu mpaka sasa ya kufanyiwa haraka hii poti kufunguliwa, kwa sababu kuna so many component, kuna component nyingi sana hazijakamilishwa na kufunguliwa poti. Kwa hivyo inaonekana kama president atakuweka legacy tu, yeye ndo ali open hii poti, lakini hatujaona kama iko tayari. Na mfano barabara highway hazijakamilishwa, kuna railway bado, kwa sababu hii bandari ikifunguliwa ina maana kuna container za kupelekwa mahala pengine. Kwa hivyo na the only way za kutransfer ni mahala kama kuna railway, kuna mambo ya refinery. Kwa hivyo hakuna vitu kama hizi mpaka sasa hajakuwa tayari, hatujaona sisi sababu kama hii iharakishwe.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo tutaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema mazungumzo na Hamas ambayo si ya ana kwa ana ni muhimu katika kuendeleza juhudi za kusimamisha mapigano. Merkel amesema inapasa Hamas wahusishwe, la sivyo, ameeleza mapigano hayatasimamishwa. Kansela huyo wa Ujerumani ametoa kauli hiyo wakati waziri wake wa mambo ya nje Heiko Maas amewasili Mashariki ya Kati kwa ajili ya kuendeleza juhudi za kusuluhisha mzozo kati ya Israeli na Gaza. Tayari waziri Maas ameshakutana na wajumbe wa serikali ya Israeli na anatarajiwa pia kukutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas mjini Ramallah kwenye ukingo wa Magharibi. Ni saa 1 na dakika 18 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Tafakari hii.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Tafakari hii na Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Kwa classic hits moja baada nyingine nyingine.
Moja baada nyingine ni hapa Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Genius Music.
Hey. Oh, yeah. Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie eh, eh. Kong kong, yeye anabisha ye, fungulie eh, eh. Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie eh, eh. Kong kong, yeye anabisha ye, fungulie. I say Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, anaomba awe nawe. Matatizo yamekulemea sana we, akupumzisha. Anasema njooni mlolemewa na mizigo ni wapumzishe. Mlolemewa na mizigo ni wapumzishe. Anasema sana love you, unanyamaza. Anasubiri useme I love you too, ila unanyamaza. Anasema sana love you, unanyamaza. Anasubiri useme I love you too, ila unanyamaza. Hey, unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie. Kong kong, ye anabisha ye, fungulie. Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie. Kong kong, ye anabisha ye, fungulie. Knock knock, I say who's there, who's there? Karibu waongo na waombea, ni mizinga hamna nawapea. Nilikuwa story wakipiga na kelea, keja imejaa tuko weak inside, wakitaja usherati tuko deep inside. Mida mida basi beshta kafika, akajitambulisha ka Jesus. Si mabeshte wali disperse, no nikagundua ananipendaga this much. So yuko na mi kila siku provider. Hey, unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie. Kong kong, ye anabisha ye, fungulie. Kong kong, Yesu anabisha ye, fungulie.
Anabisha kweli rafiki.
Kong kong, ye anabisha ye, fungulie.
Anabisha kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako.